Imefikia time ya kukata kiu cha kina bibi na kina babu bwana, kutokea SA South Africa, GOSSIP Gossip Unlock ndo kitu ambacho unakitizama sasa hivi kupitia simu janja kiganjani kwako, lakini pia kupitia kifaa chochote ambacho unaitizama Gossip sasa hivi. Naamini utakuwa unaenjoy kupitia haya mazuri ambayo tunakusogezea. So kutokea South Africa sasa hivi tunaripoti hili kwa furaha zaidi, kwa sababu nimeona pia watu wengi naamini mmeguswa na hichi kitu ambacho kinaendelea, au vipi bwana? Kwa sababu kumekuwa kuna vitu vingi vinaendelea, lakini juzi kati pia kama utakuwa ulifuatilia vizuri mchongo ama TV yako pendwa Gossip Unlock, utakuwa unanielewa nini ambacho nakimaanisha, au vipi bwana? Wale wenzangu na mimi ambao tunaelewana vizuri, basi shout out kwenu kwa sababu mnalifuatilia vizuri tinga nambari 1. So kutokea South Africa, wakina babu na kina bibi, bwana, wajukuu zenu wanarudi bwana, lakini hii nimeileta kwenu kwa nguvu zaidi ya bibi yake na Tiffah, namzungumzia Bi Sandra ambaye juzi kati alitupostia clip ya video lakini pia picha za kina Tiffah na akafunguka jinsi ambavyo amewamisi wajukuu zake. Sijui tunaelewana hapa. Kwa kuna maneno mengi sana. Sasa watu wakawa wanajiuliza umewamisi wajukuu au umemisi Zari mwenyewe the boss lady, kutokana na yale madikodiko afu nazuga eti ni mwamisi wajukuu zangu. Kina bibi wanakuwa na mambo mengi sana bwana. Inawezekana pia kwa sababu mmoja kati ya mchongo ambao mimi nimekutana nao mara nyingi ni kwamba bibi yake na Tiffah, mama yake na Diamond Platnumz, anamuelewa ile kinoma noma Zari the boss lady, japokuwa Platnumz pia anakuaga ana maamuzi yake mwisho wa siku. So moja kati ya kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni kwamba tayari wajukuu zetu wamefunga safari kutokea South Africa na wanarudi Tanzania. Wanakuja kwa ajili nadhani ya kumsalimia baba yao Diamond Platnumz, lakini maswali yamekuwa mengi, watu wanajiuliza kwamba Zari atakuwa wapi hii time ambao wajukuu wanarudi Tanzania, au naye yumo kwenye msafara alafu tunafichana hivi. Lakini anyway, kuna mambo mengi yanaendelea. Gossip ndio maana iko hapa kukuinform na ujue kwamba ni kina nani wanakuja, lakini pia ni yupi anayebaki kule South Africa. Je, wajukuu wanapanda ndege peke yao kuja TZ au na mama yuko nyuma yao au vipi bwana? Lakini pia hakikisha umesubscribe kwa sababu hiyo ndo kiingilio chako cha muhimu kwenye TV yetu. Lakini pia usisahau hapo down unadropisha comment yako and sisi tunaifanyia kazi pia. By the way, sasa hivi kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu Tanzania ni hawa wajukuu kuingia, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho pia kimetokea ni kwamba Tiffah amejipatia umaarufu mkubwa sana. Mimi naweza nikasema hivyo. Ni moja kati ya mtoto mdogo lakini ambaye amepata jina kubwa sana akiwa ni binti mdogo. Hii pia nadhani ni kutokana pia na baba yake mwenyewe kuwa maarufu kiasi hicho. So hii imepelekea pia Tiffah mwenyewe kupata umaarufu mkubwa ambao inawezekana hata yeye mwenyewe pindi before yuko tumboni, japokuwa alikuwa mdogo, tungekuwa tunajielewa, hakutegemea kama itakuwa hivi. Ana followers wengi pia kupitia mtandao wa Instagram. So hizi ni indicators za mtu kuwa na mafanikio fulani. Unakumbuka zile indicators tulikuwa tunasoma kupitia civics, indicators za poverty na utajiri. Bwana, pia kila kitu kinakuwa kina dalili zake. So dalili za Tiffah kujiona yeye maarufu ni vile pia ambavyo watu wanapenda kumfollow, lakini pia drama zake za TikTok. Nadhani moja kati ya kitu ambacho kimefanya yeye kurudi sasa hivi Tanzania na kuletwa pamoja na mwenzake Nillan ni haya mambo pia ya lockdown, kwa sababu walirudishwa shule pia kutokana na mambo ya lockdown, walipelekwa shule na Zari. Na Zari pia akatupostia the way ambavyo ana feel bad kuwakosa hawa mabinti zake pendwa kwa kipindi ambacho walikuwa wanaenda shule, na nikaona pia watu wengi kama mlikuwa very very disappointed kuona hawa mabinti wanarudi nyumbani na lakini pia kipindi ambacho walikuwa wanaondoka nyumbani kuelekea shule, habari ikawa kubwa sana, watu mlikuwa mnatamani wabaki nyumbani muendelee kuenjoy zile TikTok video ambazo walikuwa wanazifanya. Lakini anyway, mwisho wa siku anakuja TZT Tanzania. Wengi mnasubiri kuona Zarina Hassan yupo au hayupo, lakini cha kwanza tufahamu tu kwamba mabinti wanakuja na Nillan pia akiwemo, yani ni Tiffah na Nillan. So kibongobongo babao pia naamini atakuwa mwamisi ambaye ni Diamond Platnumz, bwana, na ni kipindi ambacho yupo kwenye harakati za kuhakikisha ana win tuzo ya BET Award. So tuendelee kusubiri, lakini pia tusisahau kumsupport mtu mzima Platnumz kwa Kumvote yeye kuwa mshindi kupitia BET Awards. Kama Gossip Unlocked tunatamani kuona na win hii tuzo na inakuja TZT Tanzania. Bwana, kwa sababu uzalendo ndo kitu ambacho mimi naamini kesho ndo ile siku pia.